Ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Kwenye ilani hii ya uchaguzi ina kurasa 303. Kila kitu kimeandikwa humu. Mambo ya Chato yako humu. Kero za wananchi zinazotakiwa kutatuliwa ziko humu. Tunataka kutengeneza Tanzania mpya, na ningewaomba ndugu zangu mtuamini. Hii miaka 5 hivyo ni vya kuonja tu. Tunajenga standard gauge. Mkienda kwa ndugu zenu wa Moshi na Kilimanjaro mpaka Arusha, ilikuwa imepita miaka karibu 30 hawajaona treni. Na treni hili ilijengwa na wakoloni miaka 105 iliyopita. Tumeirudisha upya sisi katika awamu hii ya 5. Ninyi ni mashahidi. Sasa tunatangaza tunajenga reli nyingine ya standard gauge. Hili itakuwa ni ya kisasa zaidi, inatumia umeme na spidi yake ni kilomita 160 kwa saa. Tumeshaanza kujenga kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma. Wiki mbili zilizopita tumetangaza tenda ya kuanza kujenga kutoka Mwanza hadi Isaka kilomita 250, na baadaye tutatoka Isaka Tabora, kutoka Tabora Dodoma. Mradi ule tu ni trilioni 7. Fedha hizi hatukukopa, hatukuomba, kwa sababu hii nchi tajiri, ndugu zangu. Utajiri huko hapa Tanzania. Dhahabu zilikuwa zinasombwa tu, hata kuzuia hiyo dhahabu isisafirishwe ovyo ovyo ni kujitoa mwanga. Ukiwa wewe ni mfugaji, una ng'ombe wako, unamkuta simba ameshika ng'ombe, simba huyo anaweza akakuua wewe na ng'ombe akala. Lakini tulisimama imara kama taifa kwamba dhahabu yetu hapana, lazima mlipe. Almasi yetu hapana, lazima mlipe. Tanzanite yetu hapana. Na tukaona inaweza ikawa inasombwa, tukazungusha ukuta wa kilomita 25 na tukafunga kamera. Leo mnawaona Wamasai kama Raiza anapata mabilioni, Mtanzania mtu wa kawaida. Nchi hii ni tajiri ndugu zangu, tuna jukumu la kusimamia rasilimali. Kwa hiyo mnavyochagua ni lazima muangalie kweli huyu tukimpa atasimamia rasilimali za Watanzania au atasimamia rasilimali zake. Kuongoza nchi lazima uwe na uchungu wa nchi. Kuongoza nchi lazima usiwe na tamaa. Mara wanakwambia nchi hii kwenye mahusiano ya kimataifa huyu hakubaliki. Mahusiano ya kimataifa lazima uende Ulaya. Mimi nimekuwa mwenyekiti wa Afrika Mashariki karibu miaka 2 nikiwa mwenyekiti wao. Juzi nimeacha mwenyekiti wa SADC nchi 16, nilikuwa mwenyekiti wao Afrika Kusini, Namibia.